TV. Sisi ni sisi.
Mlondani, mtoto wa Bashimnyaka, nyumba ya Bashinsambelwa, nyumba mdogo ya Basheminya. Yaani alikuwa Msheminya, Mshisambelwa, Mshimunyaka. Mama yake aliitwa kwa jina la Mwajuma, ni Mwajuma na Milenga wa familia ya Bashirocha Mshesanda. Marehemu alizaliwa Pakongo, alizaliwa Kongo marehemu mwaka tariki 10 mwezi wa 10 mwaka 1998. Ndoa, marehemu alioa mke mmoja akazaa watoto watatu, wa kike wawili na mvulana mmoja. Kazi, marehemu alikuwa dereva bodaboda, yani montare. Elimu, marehemu alisoma hadi darasa la 8, yani aliishia DGMCO. Kifo, marehemu alikufa kifo cha ajali ya pikipiki siku ya kwanza tariki 14 mwezi wa 10 mwaka huu tunao, na akafa tariki 16 mwezi wa 10 mwaka huu tunao na saa 6:30 mchana. Yani amefanya miaka 26 hapa duniani. Hiyo ndo hotuba ya marehemu, na tunawaalika mabodaboda waje kufanya hotuba wao na wenyewe.
Wechi ya balonge bo ono ali leto bodaboda kwa machina kwanza mvochiwa Ali Amisi maarufu sana bodaboda wale yaka mbizima bo ono ali leto bodaboda na twamona tuwe na kesa mbamba mpaka yola eno ikyanga tutwa onde ishikewe mpaka yola eno ikyanga. Kwa hiyo twashukuru manga sana wanafamilia na watu bose pamoja na jamii yose atuchimboa isapoti ono tobe bodaboda ono to bodaboda yola paka. Jameni, umati watu ni pombe jameni. Kwa hiyo samani kidogo kibembe kimekuwa kidogo. Kwa hiyo tunashukuru sana wanafamilia kwa pamoja na sisi. Tumeshukuru sana wanafamilia kwa pamoja na sisi kwa kwenda kumwacha mwenzetu malaloni. Kwa hilo swala tumeshukuru kwa sapoti yote ile, viongozi pamoja na wanajamii wote. Kwa hiyo tunashukuru sana jameni, na tunaomba mwenzetu huyu hapa tumpeleke taratibu, sio masala ya kwenda spidi barabarani. Asanteni sana.
Ano ete jiji ine ite village wendo village ya G3. Na ima na ano na mengemenge ya bula ichiminya mwana kijiji utoshine twasamini manga. Basi bibi to na mengemenge ya bula sana. Na tonisemba eno e tolonga bana yotokeya bange bana bijiji bale bashikana na uwai ila shishi na manga itenda weto mwana kijiji ale wa eno jiji ashe 3 lakini ashimolama we jiji ya AE.
Usiendi sana, usiendi sana. Eti toka huko kwanza. Banseme tu toke na plaza.
Sasa ndivyo tukaribisha uongozi wa AE ocho tenda bibele bisato iyo shimolama marehemu benyumi wechi viongozi karibu.
Ni wechi miomo. Sisi ni wawakilishi wa kijiji cha AN kutoka zoni ya kwanza kambini Nyarugusu. Mimi ninayeongea ni katibu wa kijiji cha AN. Mwenyekiti wa kijiji alitakiwa awe hapa, lakini alizuilika kwa kingine kitu kama hiki kwenye familia yake huko. Kwa hiyo tunawakilisha kijiji, mimi ni katibu. Tunamtambua ndugu Mlole kuwa ni mwanajamii wa AN kwa muda sio chini ya miaka 5. Kwa hivyo kijiji cha AN tunao masikitiko makubwa sana kumpoteza, maana alikuwa ni kijana mzuri, Lakini pia na sisi wanajamii wote wa AE pamoja na G3 tunasikitika sana kumpoteza. Ni wetu. Naomba nitambue uwepo wa dezone wa zone ya kwanza. Karibu kiongozi.
Miwechi. Mimi ni mwenyekiti wa zone ya kwanza. Kwanza niwapongeze sana wanajamii wa G3 kwa kutupokea, na nipongeze pia uongozi mzima kwa swala hili ambalo limefanyika kwa siku ya leo. Sisi watu wa zone ya kwanza, sehemu yoyote mtu wetu anaenda lazima tuende kule kwa ajili ya kumshindikiza. Lakini nitoe taarifa moja kama mwenyekiti wa afya, kamati ya afya kambini Nyarugusu. Kuna rumors zinaendelea kwamba mtu yoyote akifanya ajali hawezi akapokelewa hospitalini. Hizo taarifa ni za uongo. Kwa hiyo niombe tu kwamba kwenye hilo swala tutoane dhana hizo kwamba hatuwezi tukapokelewa hospitalini. Lakini swala la pili, niombe umoja wa bodaboda, lile ambalo mlikuwa mshaanzisha ndugu yangu Ali, kwa hali ya spidi. Leo UNHCR ilipiga simu, wanasema utaratibu wa kambi ya Nyarugusu ni kilomita 30 kwa saa, si ndio? Tusipitilize hiyo. Tuheshimu pia kanuni na taratibu ambazo tumewekewa kwenye barabara zetu. Lakini pia ni si wakimbizi wa Nyarugusu kuchimba mifereji kwenye barabara hizo sio dodane. Hizo sio dodane. Kuna utaratibu. Samahani huko. Hatujawahi kuwa na dodane za mifereji. Hiyo ni kuwasilisha watu. Na sasa hivi mvua inakuja, mtaleta tena ingine majanga. Kama unahitaji kuweka dodane, utambua de village wako, uende kwa de village wako, si ndio jamani? Kila mtu ana mipaka yake ya parcele. Kila mtu ana mipaka yake ya parcele. Nje ya parcele yako hauna mamlaka yoyote ile. Kwa hiyo ukitaka kufanya kitu chochote nje ya parcele yako, muone de village aiza de classe ndio uweke dodani. Swala la kila mtu kujichukulia mamlaka kwenye barabara haturuhusu pia. Lakini bodaboda tutumie nidhamu na tuepuke kunywa pombe wakati tunaendesha pikipiki. Tunakataa vijana chini ya miaka 18 kuendesha pikipiki. Sijui tunaelewana? Hivyo niseme tu ya mwisho, elimu yetu, naomba tusikilizane. Kwa niaba ya zone ya kwanza, sisi kama zone ya kwanza, na sisi tuna masikitiko kwa sababu huyu alikuwa kijana wetu. Lakini bodaboda tuwapongeze kwa moyo mlioonyesha, kwa ushirikiano. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema haya, tunawashukuru sana. Asante.
Moz Public TV, sisi ni sisi.